Kila mmoja ana ndoto ila kuna nyingi changamoto. Kutafuta mkwanja, mambo ya fedha sio kitoto, mambo mengi ka ujana, maji ya moto. Hili zogo juu ya zogo, mastori ya ukuaji wa mkwanja, katayari ka kijanja, kutoka kila kona, kila kiwanja, sote tunakutana hapa, mikakati ya mabusiness ndo hapa, zogo darasa, zogo elimu, zogo toboa. Zogo mchongo, zogo mchongo, zogo mchongo, wamishe wote tukutane hapa.
We mama we, we baba we,
Zogo mchongo, zogo mchongo, zogo mchongo, wamishe wote tukutane hapa.
we kaka we, we sister we,
Zogo mchongo.
Uhali gani mpenzi mtazamaji, show ni Zogo Mchongo na mimi jina langu ni Adam Mbwana, lakini siko peke yangu, niko na mwenzangu
Mimi naitwa Elizabeth Michael ama Lulu kama watu wengi wanavyonifahamu.
almaarufu.
Ehe.
Okay, so leo tuko kama kawaida yetu kujadili mambo ya msingi yanayohusu jamii yetu, na tutakuwa tuna zogo, lakini pia tutakuwa tuna mchongo.
Mm.
Kama ilivyo ada, tutakuwa tuna mgeni ambaye yeye atakuja kutupa experience yake juu ya zogo letu, lakini pia tutakuwa na mtaalamu wa masuala ya kifedha kutoka benki ya CRDB ambaye atakuja kutueleza pia kuhusiana na zogo letu na kutupa mchongo pia.
Sawa sawa, lakini kabla hatujaenda kote huku Adam, labda wapenzi watazamaji, niwape taarifa ambayo inaendana na mionekano yetu ya leo. Na wewe Adam, sidhani kama unaijua hii.
Mashallah. Hebu tupe.
Acha nikupe hii. Kuna zaidi ya benki 550 duniani kote ambazo zinazingatia kanuni za Kiislamu, lakini leo kwenye Zogo Mchongo tutazungumzia jinsi ya upatikanaji wa huduma ya kibenki inayofuata misingi ya sheria.
Oh, hiyo ni jambo zuri sana, ndio maana tuko hapa.
Mhm.
Basi Lulu, bila kupoteza wakati, napenda sasa nimlete mgeni wetu ambaye nilisema atakuja kuwa pati ya zogo letu la leo.
Mm. Sawa sawa.
Huyu bwana ana kofia nyingi kwa sababu ni mtu wa jamii.
Mm. Mhm.
Huyu ni kiongozi wetu wa kiimani kabisa ambaye yeye kofia yake ya kwanza anaivaa kama imamu mkuu wa Masjid ya Ma'amour.
Mm.
Umesikia hiyo Ma'amour?
Mhm. Unajitahidi.
Ehe, lakini pia ni mwenyekiti wa Mwinyi Barak Islamic Foundation.
Mm. Okay.
Sijaishia hapo. Ya tatu ni mjumbe wa baraza la ulamaa BAKWATA.
Mm.
Upo mpaka hapo?
Okay. Mhm.
Mabibi na mabwana, huyu si mwingine bali ni kiongozi wetu wa kiimani Sheikh Issa Othman Issa. Sheikh, karibu sana.
Mhm.
Asanteni sana.
Karibu sana Sheikh.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Alaikum salam. Karibu sana.
Naam, asante sana, asante.
Karibu
Naam, sasa Sheikh, kama wanavyosema bwana, zogo lazima liwe na gahwa kidogo.
Ndio.
Kwa hiyo hapa tuna chai hapa shehe wangu, ambayo ina viungo kama unasikia harufu yake hapa.
Mm. Sawa sawa.
Lakini chai hii si tupu, ina maziwa hapa kutoka Asas.
Mm.
Kidogo tuchanganye hapa ili tupate ladha, au sio?
Mm.
Na namna hiyo. Sawa. Karibu shehe wangu.
Asante sana, asante. Nashukuru. Asante.
Sawa, sasa mimi kwa kweli na mambo mengi ya kukuuliza, madhali uko hapa, ningependa kujua vitu vichache.
Ndio. Mm. Ndio.
Kwanza kabisa, karibu kwenye show yetu. Tumefurahi kuwa na wewe hapa.
Asante. Asante
Bila
sana, karibu sana.
sana.
shaka tutapata baraka za kutosha.
Inshallah.
Na mimi nina swali langu la kwanza ningependa kuuliza Sheikh, kabla hata zogo letu halijaanza.
Mm.
Kumekuwa na mkanganyiko mkubwa sana kwenye jamii kuhusiana na vazi hili la kanzu, kama ambavyo mimi nimependeza hapa na wewe shehe wangu. Kuna wengine wanaamini kwamba kanzu ni vazi la Kiislamu, lakini kuna wengine wanasema la hasha, kanzu unaweza kavaa mtu yoyote. Hem, tunaomba kwa experience yako wewe.
Swali zuri, lakini pengine ni vizuri nianze kwanza kwa kuwashukuru kunipa fursa hii kuja kuzungumza na nyinyi kwenye kipindi chenye jina ambalo lilifanya nilikuwa na scratch kichwa changu kidogo na nini, lakini mmenifahamisha, nimeelewa kwamba zogo ni pati ya maisha, lakini badala ya kuwa zogo tu halina maslahi, mwisho basi kuwe kuna jambo ambalo mwisho wa zogo linamfikirisha mtu, linamsaidia, linambadilisha kwenye maisha yake.
Mm. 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 Naam.
Ewa.
Kwa hiyo nimeelewa.
Naam, naam.
Kuja kwenye vazi la kanzu, mimi ningesema tu kwamba kanzu ni vazi la heshima la sawasawa ambalo mtu akitokea pahala inampa nafasi hiyo kwamba huyu ni mtu amejiheshimu. Kwa hiyo regardless ya kuwa huyu Muislamu au Mkristo, japokuwa linavaliwa sana na Waislamu, lakini pia ukienda maeneo kama ya kule Mashariki ya Kati na wapi, watu wote wanavaa provided ni vazi la heshima linalomtambulisha mtu kwenye namna nzuri zaidi. Ndio.
Sawa sawa. Na swali la mwisho kabla tujaanza hili zogo. Tumesikia hapa wakati tunaingia una kofia nyingi sana kichwani.
Wewe una vyeo vingi sana, inaonyesha kwamba ni mtu wa jamii. Hebu tuambie unaweza vipi kubalance ili kuweza kutumika kila sehemu?
Ndiyo. Ni kweli ni jambo muhimu kujua namna ya kubalance, kwa sababu ulipotaja hivi vyeo kingine ukusema ambacho pia mimi ni baba kwenye familia, unaona, na kuna watoto.
Na hicho ni kikubwa zaidi.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo hivyo vyote hivyo lazima sasa utengeneze utaratibu wa nidhamu na namna ya kubalance hayo mambo yanakwendaje.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwanza nikubali ni changamoto, kwa sababu vinginevyo ukishindwa kubalance unatengeneza tatizo upande mwingine. Kwa hiyo sisemi kwamba naweza sana, lakini najitahidi kwa kiasi ninachoweza na naamini iko vizuri.
Kweli.
Ndio.
Sawa, basi Mwenyezi Mungu akutie nguvu.
Amin.
Sawa sawa. Sasa Sheikh Issa pamoja na Lulu, kabla hatujaendelea na haya mazungumzo, twende kwanza tukaone video hii, alafu turudi sasa ndio zogo letu lianze.
Sawa, asante.
Karibu.
Mashallah. Mashallah, hii yenyewe. Niambie mama.
Sasa mume wangu, tunaweza kuongea kuhusu swala la mkopo.
Mama, lakini tulishaongea kuhusu hili swala. Siwezi kuchukua mkopo wenye riba. Au hujui kama ni dhambi?
Lakini mume wangu, si tu ni mlango wa dharura.
Najua kama ni mlango wa dharura, lakini hakuna dhambi ndogo wala dhambi kubwa. Zote ni dhambi. Au unataka tutende dhambi? Mama, hii itakuwa ni mara ya mwisho kuzungumza hili swala humu ndani, tusije tukatenda dhambi sasa. Sichukui mkopo wenye riba.
We kaka we.
Zogo mchongo, zogo mchongo, wamishe wote tukutane hapa.
We sister we. Tukutane.
Zogo mchongo.
Naona Bwana Kiberenge akaamua kabisa kususa na hiyo chai yenyewe.
Kabi kidawa elewi sasa afanye nini? Maana kaambiwa huyu hachukui mkopo wenye riba, huyu kang'ang'ania.
Lakini ninachofurahi ni kwamba sisi tuliopo studio hapa na wewe mtazamaji ambaye unatuangalia popote pale ulipo, leo tutapata majibu ya maswali yetu yote.
Naam, sasa Lulu, ili kulianza zogo letu kwanza kwa kile ambacho tumekiona kwenye video, mimi ningependa kuanza na Sheikh Issa. Wewe mtazamo wako ni nini hasa?
Labda niseme baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masahaba na wale wote kwa ujumla, ni kuwa video ile imegusa jambo muhimu sana kwenye maisha ya kila Muislamu ambaye angependa aishi kwa kufuata mafundisho ya Uislamu. Na jambo lenyewe lipi? Ni riba. Kwenye mafundisho ya Uislamu tunafundishwa kwamba riba ni katika madhambi makubwa. Yaani Uislamu una madhambi, umegawa madhambi kwenye mafungu manne. Madhambi makubwa, alafu kuna madhambi madogo, alafu kuna madhambi yanayokufa mfanyaji akifa, na kuna madhambi yanayoishi hata yule mfanyaji akifa yanaendelea. Sasa riba inaingia katika madhambi makubwa, lakini pia inaingia kwenye madhambi yanayoishi hata yule muhusika akifa. Yaani maana yake yule ambaye ameanzisha huo mwendo akiondoka, wengine wakija wakiendeleza, naye bado anaendelea kupata fungu kule aliko. Kwa hiyo kwa kuwa riba ni katika madhambi makubwa, inamfanya kila Muislamu ambaye anafata mafundisho sasa ya dini yake vizuri, akifika pahala penye suala la riba anarudi nyuma, kwamba asiende kinyume na mafundisho yake, kama tulivyomuona yule bwana mkubwa, baba mwenye nyumba pale, alivyokuwa mkali na kusema bwana, hilo jambo silitaki, silitaki, period, siwezi kuendelea nalo.
Lakini Sheikh, mimi nitataka utusaidie kitu. Tukiachana na swala la riba, vitabu vya dini vinatufundisha nini sisi kuhusu umuhimu wa kuweka akiba?
Kwenye kuweka akiba ni jambo lipo kwenye vitabu muhimu sana, kwa sababu ukisoma kwenye Uislamu kuna ibada mbili, kuna ibada ya zaka, kuna na ibada ya sadaka. Viwili hivi haviwezekani kama huyu mtu hana discipline ya kuwa na akiba. Na tuna mafundisho ya masahaba wafuasi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Walikwenda kumlalamikia Mtume kwamba bwana, kuna watu wema wamepita, wamefanya mambo mengi mema, walikuwa wanaswali kama sisi tunavyoswali, wanafunga kama sisi, lakini walikuwa wanatuzidi sehemu moja. Wenzetu wana ziada ya kipato, kwa ziada ile wanatoa sadaka, sisi hatuna. Sasa hapa mafundisho yaliyokuwepo, japokuwa Mtume aliwapa alternative wao kwamba nyinyi sasa mkitakasa Mungu, mkifanya hivi ita equal kwenye ile nafasi ambayo wenzenu wamewazidi, lakini ile nafsi ya kuonyesha kwamba wana ziada kwenye mali yao, ile ziada haipatikani bila kuweka akiba. Maana yake walikuwa wanakuwa na matumizi, lakini wanakuwa na savings ambayo inawasaidia baadaye kuitumia katika kusaidia wengine.